SHA, huku wamiliki wa hospitali za kibinafsi wakisema kwamba wanadai mamilioni ya pesa kutoka kwa NHIF. Wanadai kuwa huenda hospitali nyingi za kibinafsi zikafungwa iwapo serikali haitalipa pesa wanazodai, huku wakishikilia kuwa hospitali nyingi za kibinafsi zinakataa bima mpya ya SHA zikihofia kuongezeka kwa madeni kuwa NHIF haijalipa. Baadhi ya hospitali hizi zimekuwa na kibarua kigumu kulipa wafanyakazi wake.
Majina naitwa Jackson Mbao. Mimi ni mtaalamu wa madeni, kuchukua madeni kutoka kwa corporate customers. Niko na customers ambao wamenipea kazi ya kuwachukulia madeni, na mojawapo ya deni ambayo imetuletea shida sana ni deni ambayo iliwekwa na NHIF. Mahospitali mingi iliweka madeni na tukaambiwa kwamba tutalipwa madeni na NHIF, but kwa muda baada ya NHIF kuondolewa kukawa kuko na madeni ya pesa mingi, billions of shillings, na tumekuwa tukifuata na tunaambiwa ya kwamba Treasury italipa. Tumekaa kwa huo muda mpaka SHA ikaanza kazi. Baada ya SHA kuanza kazi, tukingojea kulipa madeni, tumekaa mpaka wa leo madeni haijalipwa. SHA tulipoanza kufanya kazi pia walikuwa wameahidi kwamba watalipa pesa yote, but tumekuwa kila mwezi kazi ikifanyika, wanalipa kidogo kidogo, madeni pia imeanza kuwa mingi. Sasa imefikia wakati tukaanza kuona kwamba facilities mingi hasa private hatuoni maana ya kuwa na SHA because kama kuna madeni ya zamani ya NHIF na kuna madeni sasa imeanza kuendelea ya SHA, tumeona ni vizuri kusimamisha. Na sasa tunaomba kama inawezekana kwanza tulipa madeni ya NHIF, SHA streamline ianze kulipa madeni kila mwezi badala ya kuwa tunarudia rudia kuweka madeni ya zamani na pia madeni ya leo. So maombi yetu ni rahisi, kama anawezekana aweze kuingilia kati, tuweze kulipa madeni na tuweze kuendelea bila tatizo. Most of the hospitals and especially private hospitals, utakuta ya kwamba wanashindwa na kulipa mishahara siku hizi. Maauctioneers wamekuwa wakivamia kila wakati, so mahospitali mingi iko karibu kufungwa. Wanang'ang'ana mpaka hata wameanza kuchukua maloni ambayo sio kawaida. Kwa hivyo ni kweli mahospitali inaweza kufunga wakati wowote kama NHIF haitaweza kuwalipa. Kwa example, unakuta kwamba hospitali imedai kama milioni 700. Hiyo sio kitu ya kawaida. Alafu unakuja hiyo milioni 700 hujalipwa, unarudi tena unaanza kuweka ndeni nyingine ambayo ni ya hii new SHA. So kwa mtindo wa kibiashara hiyo haiwezekani.
Tukitoka huko kwa sasa.